Tena hapa ni heshima zaidi sana kwa ule shabiki na mdau namba moja Faru DJ. Ameniomba sana nizidi kuisogeza hii picha kwa sababu ni picha ambayo bado imekuwa bomba zaidi, pamoja na kwamba tuko busy na picha ambayo inakwenda kwa jina la Queen War. Lakini sasa habari ya mjini hapa inakwenda kwa jina la Jackpot. Tunaonga pale ambapo tulishia, hii kazi lazima tuimalize. Kama nilivyokuahidi hapo mwanzo, lazima tuendelee kupata burudani ambazo zinafika final zaidi. Hii hapa Jackpot katika episodi safi, tuangalisha pale ambapo tumeshia takribani wiki nzima tulikuwa tujaipandisha. Hebu tuguse kidude pale ambapo tuliishia. Huyu ni Fall DJ kutoka GC Production. Kwa usipate moto usipate joto, mambo yanazidi kuwa mukide mukide. Ah, kamsamida. Anasema mzee aliweza kuingilia mchezo. Anasema ndaweza kuishinda hiyo kadi ambayo anasema ina thamani ya 10 tu kwa ajili ya kuhakikisha kuweza kusaidia maisha ya mtoto wangu. Anasema usinichukulie kama mtu ambaye anatokea kwenye chembechembe za jumba la kifalme, lakini raundi hii lazima nikuangushe na usije ukaja kumgusa mtoto wangu pale ambapo nitakuwa nimefanikisha juu ya kile ambacho nakitaka. Mzee anambia basi ngoja tuone inakuwaje kwa mwanamke ambaye unampenda na mtoto asiyekuwa wako, kama utaweza kweli kushinda nafasi ya kuweza kumsaidia juu ya mshale ambao unapitishwa kwenye upinde uliotumikaga na mababari yani uko. Mwanaume anaivuta sasa. Anambia chance iliyobakia ni moja tu. Kwa hiyo ukijichanganya habari imeisha. Chagua karata sahihi kuweza kusaidia maisha ya mtoto wako na mke wako. Mwamba alifikiria sana, akaona inaweza ikawa tricky. Alivyofanya ni kuacha zile za pembeni, alafu akachukua moja juu. Anasema nimeshinda. Ambia hiyo mbona ni 0 na sio 10. Kwa hiyo umekosa mzigo. Mwanaume anaiachia. Mwamba anabaa anashangaa zaidi, mambo anakwendaje upande wa pili, maana kuna mtoto na mke. Ngoma ilienda ilichoma, lakini kitu ambacho kilikuwa ni kama msaada tu ni kwamba mzigo ulipita pembeni. Mwanaume anacheka kwa madharau, anakumbuka kipindi anaachia mambo, alipindisha kidogo. Nyang'aa huyu kiumbe hatari, anaitwa Injungwa. Anasema kwa siku ambazo zijazo mbeleni hakuna mtu ambaye anaweza akakimbia hatima yangu, especially wale ambao wanakuwa wamepita kwenye bloodline ya kifalme. Anasema kwa nje unavyoonekana, unaonekana umevaa gamba la kibinadamu, lakini wewe ni zaidi ya mnyama, na kwa wakati mwingine itanifanya nishindwe kufuata vile ambavyo unataka. Anasema ni kwa msaada wako tu, lakini kwa sasa sijaona kama kuna nafasi ambayo inaweza ikanizuia mimi kuhakikisha natengeneza nafasi ya kuzidi kukufuata wewe kwa wakati huu. Hiyo iweke katika akili yako. Mtaalamu Njwa, mzee wa michezo, anasema hata pale ambapo unafikiria ni sehemu sahihi tu, mimi ndo niliyekupitisha na kukupenyesha mpaka ukawa Lady Choi katika jumba la kifalme. Lakini sasa aliweza kumsaidia kwa kumpa kitu kimoja tu, kitu ambacho ni kiashiria cha mimba. Hiyo nitakuja kumsaidia kwa baadaye. Lakini pia mwanamama leo aligundua kwamba mume wake wa zamani anza kubadilika kidogo. Anasema imekuwaje sasa kwa mchota maji katika jumba la kifalme ambaye amebadilika kuwa princess. Anasema hata hivyo Charlie nimeshampa jina, anaitwa Guide Dong. Japo siamini kama ni jina zuri sana, ila ndio hivyo nishampatia jina, anaitwa Guide Dong. Mama ilibidi atabasamu kidogo. Baadaye mwanaume anachukua Charlie anatembea naye sasa. Mzee wa kijiji yuko pembeni. Anamwambia kuna mengi sana umeyapitia mwanangu. Lakini pia alikumbuka kumbukumbu ya nyuma kidogo. Mama anasema hata kwa wakati mmoja tu ilitakiwa ubehave kuwa mtu mwema na sio mtu mbaya. Basi asema mna mama anahitaji kurejea katika jumba la kifalme, wanamuita Lady Choi. Hapa kalipita kamkurunga kidogo, kampunga ili aweze kupenya kuingia ndani. Lakini sasa alivyoingia ndani kulikuwa na kizaazaa zaidi. Wanasema queen namba 1 ambaye yupo katika jumba la kifalme, huyu anaitwa Jang Ok Jang. Anasema wewe unajua vyema sheria za kifalme kwa sababu umeishi hapa takriban zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo nafikiria unajua kile ambacho kinatokea kwa mtu ambaye anakuwa ameenda tofauti zaidi na zile sheria za kifalme. Anasema nisamee mimi, nisamee mheshimiwa, lakini kwa wakati msamaha ulikuwa sio kitu sahihi zaidi. Aliamuru kwamba binti aweze kufungiwa katika pipa moja kubwa sana, alafu juu viwekwe vitu vizito. Hiyo ilikuwa ni adhabu tu, lakini pia ni kitu ambacho kinafahamika sana katika jumba la kifalme. Hii hapa kama umecheki sana picha nyingi za Korea, sio kitu kigeni zaidi. Ruambia mwanamama alifunikwa mpaka asubuhi.
ikiwa kama ni adhabu tu kwa kile ambacho amekifanya. Sasa kwa mtaalam The King, mimi napenda kumuita mastermind huyu. Mwanaume ongeagi sana huyu. Kuna habari ya movie yake moja ndakuletea. Wewe tulia tu. Anasema nini ambacho kilifanya mpatie adhabu? Anasema ni kwa sababu alikiuka utamaduni. Lakini pia alikuwa anasema kuna proof, yani ushahidi ambao unaashiria kwamba huyu alifanya kitu ambacho hakuwa sahihi zaidi. Lakini sasa mfalme akiwa anaondoka, anasema huyu alienda kwa daktari kwa sababu alikuwa na ujauzito. Hongera sana mheshimiwa. Hii hapa ilimshtua sana The King, lakini pia hata mwanamama. Lakini mama alikuwa anakumbuka kwa kina zaidi. Ina maana yule mnyabu Mbwinjwa kamsaidia tena kwa namna nyingine, alimpatia kitu ambacho kingeweza kumsaidia kuweza kusurvive katika jumba la kifalme. Basi anapiga story hapa na Shama ni mmoja. Anasema nafikiria ni wakati sahihi pia wa kwenda kuifanya kazi yako, lakini kumbuka Injwa sio mtu wa kuogopa wala kufia. Lazima upande wa pili katika jumba la kifalme sasa, mwanamama alikuwa ameitwa na The King. The King kuna kitu anahitaji kuteka, anahitaji kuongea na huyu mwanamama Lady Joy juu ya mambo mengi sana ambayo amejificha. Akiwa hapo aliweza kumwita mwanamama, na mwanamama baada ya kuingia ndani aliuliza nini ambacho ameitiwa, lakini mwamba amemwambia unatakiwa uache hicho ambacho unafanya, acha ushirikiano na huyo mtu ambaye yuko nyuma yako. Yaani The King ni kwamba anajua tu. Anasema mimi kitambo mbona naielewa hiyo mambo, kuna mtu ambaye yuko nyuma yako. Anasema nini unamaanisha mfalme mtukufu mfalme? Anasema huyo mtu ndo alimfanya mme wako aweze kuingia katika mchezo wa gambling, lakini pia kuna kijana ambaye alikuwa ni bodyguard wangu aliweza kumpotezea maisha. Unafikiri mimi siyajui yote hayo? Ila bwana The King anamjua vyema Injwa. Sasa anamjua kivipi vipi? Hebu tuzidi kusonga na burudani bomba kuja kupata kama muunganiko huko mbele. Anasema lakini pia niliweza kuchukulia ungalizi tu kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye una thamani kwangu, lakini pia hata kwa mtoto ambaye ulimweka nje ya jumba la kifalme, habari yake naijua vyema tu, ila kwa sasa kwa sababu najua una thamani, ndio maana nimekuchukulia angalizi, nayo ni mioyo ya kina mama wote wakogo hivyo kuwalinda watoto wao. Basi moja kwa moja upande wa pili kwa Queen, alimwita mwanamama katika chemba, anahitaji watete kikubwa zaidi. Lakini pia kuna zawadi ambazo zilikuwa zimetoka sehemu moja inaitwa Woryang. Hayo waji naye anasema huyu ni mtu ambaye anahusika na masuala ya maombi, lakini pia ni mtu ambaye anahusika na masuala ya utabiri. Leo anaweza akatupa mwongozo tu kwa nini ambacho kinaweza katokea katika maisha ya baadaye. Basi tunaombea mama alipiga ramli, alipiga visanga vingi sana kuhakikisha anataka kujua kwenye future nini anakiona. Pandisha madude hayo. Sasa anahitaji kuchungulia katika jicho la tatu. Alimtazama afu akacheki, anaona simba ya kifalme, anaona nguvu ya kifalme, yani anaona katika taswira ya baadaye kuna prince ambaye anakuja kuweza kukonka, yani kutawala, kushikilia kila kitu. Anamwambia sasa, wewe unacheza na mtu ambaye kwa baadaye atakuja kumleta prince katika jumba la kifalme. Ni kizaazaa zaidi. Hii hapa inakwenda kwa jina la Jackpot kutoka DC Production, jumba la burudani pale. Basi tuzidi kuendelea kuangalia jaramba bomba zaidi. Anasema inaonekana wewe umembeba prince ndani ya tumbo lako. Hebu tukutane katika episodi safi inayofuata kwenda kujua maunyama na mavitu mengi zaidi. Hii hapa sound ya Falu DJ. Hii hapa sound ya Falu DJ, sound ya Mgojosoni kutoka DC Production pale. Let's say ciao.